Baada ya kuwepo kwa mvutano kati ya madereva pamoja na abiria ama makondakta pamoja na abiria kuhusiana na kupanda kwa nauli katika vyombo mbalimbali vya usafiri, jambo ambalo limewashtua abiria wengi wakipinga wakisema kwamba ni wizi, labda pengine kutoka Mbezi Africana kwenda labda mpaka feri kule kama wanakwenda Kigamboni na maeneo mengine. Sasa nauli kuwa zinaongezeka na kuleta mvutano, lakini pia kwa wale ambao wanasafiri kuelekea mikoani, labda kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, kwenda Kagera kule Mwanza, Mbeya na kwingineko, wao pia kukutana na nauli kuwa imepanda na kuzua sintofahamu, wakibaki wanabishana na hata ugomvi kuzuka, huku madereva pamoja na makondakta wao wakisema kuwa hali ya bei ya mafuta kwa sasa imekuwa ni juu na hivyo na wao pia wanalazimika kupandisha. Sasa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA hapa nchini Tanzania imetangaza nauli mpya za mabasi ya mijini maarufu kama daladala pamoja na mabasi ya masafa marefu. Akitangaza kiwango kipya cha nauli hii leo Jumamosi Aprili 30 mwaka 2022, mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe amesema kiwango hicho kipya kitaanza kutumika mara baada ya siku 14 kuwa zimepita. Amesema kwa mabasi ya mjini kuanzia kilomita 0 hadi 10 nauli itakuwa ni shilingi 500 badala ya shilingi 400 ambayo imezoeleka siku zote, na nauli ya shilingi 450 itapanda mpaka shilingi 550. Akinukuliwa amesema kwamba kwa kilomita 30 nauli itakuwa ni 850 badala ya shilingi 750. Kwa kilomita 35 nauli itakuwa ni shilingi 1000, na kwa huku upande wa kilomita 40 nauli itakuwa ni shilingi 1100. Kuna chati ambayo imeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiipitia utapata picha halisi ya mkoa ulipo na nauli, lakini pia aina ya basi ambalo unataka kulitumia. Mimi ni Harith Jaha.